Maonyesho ya mitindo ya mavazi yanayolenga kuwawezesha vijana katika jamii kupitia mpango wa Build Kenya yamezinduliwa katika kaunti ya Nairobi. Mradi wa mashindano ya kitaifa ya Twende Kazi unalenga kupeana nafasi kwa vijana kutumia vifaa vinavyotengenezwa nchini kushona nguo. Kampuni ya Rivatex itapeana vitambaa na pesa katika mashindano hayo. Washiriki 85 watapigiwa kura ili kuibuka na mshindi. Mshindi atapewa shilingi 300,000 kabla ya mwisho wa mwaka ujao.
First of all, addressing the issue of fashion and revamping the industry, and at the same time we're aiming for a promotion of local fabrics. All right, we know that we have mitumba and it's a good trade, and we don't want to say no mitumba, right, because it serves a huge population. But we also want to advance our own industry. I believe that this competition, if you're a tailor, if you're a designer, if you're employed or unemployed, this is your chance to get involved. So what we're asking for is post 3 photographs on our online link that you think were the best designs that you did. Answer all the questions.